Nchini kwetu wanapita tu, hii ni njia. Kwa hiyo hapa wanatokea Nairobi, Nairobi wanachajiwa hela wanapita. Hapa sisi tunaenda kuwekeza pesa, tunajenga safe house, tunawaweka, wanakula pesa za Watanzania, pesa za walipa kodi, alafu kifungo kikisha wanaangalia tu, yani kama kawaida. Kwa hiyo tunapoteza pesa nyingi kutumia hawa watu. Mpaka sasa Mheshimiwa Spika, tuna takwimu ya wakimbizi 5756 wako Tanzania. Na kwa siku Mheshimiwa Spika, mmoja anakula 2500. Mmoja anakula 2500. Mara idadi hiyo Mheshimiwa Spika, mara idadi hiyo kwa siku wanakula zaidi ya milioni 14. Ukihesabu kwa mwaka ni bilioni 5 milioni 111 plus.
Sawa, Mheshimiwa Felista Njau, tusaidie jambo moja. Hawa ni wakimbizi au wahamiaji haramu?
Wahamiaji haramu Mheshimiwa Spika.
Lazima taarifa yako iwe inawasema hivyo, kwa sababu wakimbizi kuwekwa ndani tena inakuwa kidogo.
Sawa Mheshimiwa Spika, hawa wahamiaji haramu ambao wanapita, kwa hiyo wanatumia shilingi bilioni 5 milioni 111 plus, ambazo ni pesa za walipa kodi ya Watanzania.
Asante sana.
Ukikaa ukafikiria unaweza ukaona labda, alafu hakuna mtu anayeshituka wala hakuna hatua. Kikubwa Mheshimiwa Spika, ingewezekana wakifika hapa wachukuliwe na escort mpaka mpakani wanakoelekea, ili tuokoe hii pesa ya Watanzania ambayo inachukuliwa bure na hawa watu. Mheshimiwa Spika, wakati tunazungumza haya, zipo hospitali hazina dawa. Wakati tunazungumza haya, ziko barabara mbovu Mheshimiwa Spika. Pesa hii ingeweza kuelekezwa kule na ikafanya ikaleta tija. Lakini ukijumlisha hii pesa kwa pesa ya Tanzania, kwa darasa moja la milioni 20 unajenga madarasa 250. Kitu ambacho Mheshimiwa Spika, hili tungelichukua kama special case tukaenda nao. Lakini Mheshimiwa Spika, jambo lingine gumu, wahamiaji hao haramu wapo waliotumikia kifungo chao, wamemaliza kifungo na wapo nchini 2200. Wanakula pesa za walipa kodi, wanakula pesa za Watanzania. 2200 wapo tu, wamemaliza kifungo, hawapeleki kwao, hawako ndani, wako tu pale wanabwela, wanakula hela za Watanzania. Mheshimiwa Spika, ninaomba hatua zichukuliwe. Hatua zichukuliwe, uhamiaji, mambo ya ndani na polisi washirikiane katika hili ili kuokoa pesa nyingi za walipa kodi zinazopotea. Tunalia adha ya umasikini, tunalia janga. Sasa hivi tuko kwenye umasikini mkubwa, huko nje kila mtu ana kilio. Lakini pesa hii ingeweza kuwezesha hata vikundi vya wakina mama ambao leo wanatembea wana adha kubwa. Mheshimiwa Spika, hili tulichukue kwa unyeti wake ili lilete tija kwa taifa letu.
Taarifa, Mheshimiwa Spika.
Mtoa taarifa yuko wapi? Kukaa kabla sija.
Niko huku. Taarifa.
Mheshimiwa Felista Njau, kuna taarifa. Kwanza kabisa hutakiwi kukaa kabla sijamruhusu yeye. Na mimi nikimruhusu ndio unakaa. Mheshimiwa mbunge wa Jang'ombe.
Nataka nimpe taarifa Mheshimiwa Felista Njau, kati ya hawa wahamiaji haramu ambao wamemaliza kifungo chao, wamekuja jamaa zao kuwataka wasafirishe, basi bado kuna ugumu wa kuwatoa na bado tumewashikilia. Nataka nimuongezee hiyo taarifa.
Mheshimiwa Felista Njau, unaipokea taarifa hiyo?
Naipokea kwa mikono miwili Mheshimiwa Spika. Katika swala hili Mheshimiwa Spika, niombe wizara hizi ziungane ili kulitatua kwa wakati na kwa muda ili kuokoa pesa hizi zinazopotea. Swala lingine Mheshimiwa Spika ambalo nilitaka nichangie kwa ufupi. Mheshimiwa Spika, kuna kipande cha barabara inayotoka Morogoro kuja Dodoma. Hichi kipande ni kama vile watu hawaoni, lakini ni kipande kigumu ambacho kina mabonde. Ukisafiri usiku unaweza ukafikiri hauko Tanzania. Lakini kwenye barabara hiyo kwa siku unakutana na malori 4 5 yamedondoka yako chini. Hakuna effort zozote zinazochukuliwa katika kurekebisha barabara hii ambayo umuhimu wake mkubwa, kwanza inakuja makao makuu ya nchi.
Lakini pili, barabara hii inaunganisha nchi za jirani kwa maana ya Uganda, kwa maana ya Kongo, kwa maana ya Rwanda, kwa maana ya Burundi. Barabara hii ni ya msingi kwa maana ya diplomasia yetu ya kiuchumi. Inasafirisha malori, yanasafirisha bidhaa kuelekea nchi mbalimbali, lakini imesahaulika kabisa. Mwaka jana nafikiri ni Oktoba, msemaji wa serikali alisema tayari upembuzi yakinifu umeshafanyika, tunatafuta mkandarasi, lakini naona kuna ukimya mkubwa katika barabara hii. Mheshimiwa Spika, naomba tulichukulie kipaumbele kwa sababu wabunge wengi wanapita hii barabara na watakuwa ni mashahidi wangu. Barabara ni mbovu kwa kiwango cha tofauti. Mheshimiwa Spika, naomba hilo lichukuliwe kama ushauri wangu. Asante.
Asante sana Mheshimiwa Felista Njau kwa mchango huo. Nilikuwa nimeshamtaja Mheshimiwa Francis Isaac Mtinga, atafuatiwa na Mheshimiwa Dr. Thea Medard Ntara. Mheshimiwa Dr. Christina Christopher Mzava ajiandae.
Asante Mheshimiwa Spika kwa kunipatia nafasi na mimi niweze kuchangia katika hotuba hii ya Mheshimiwa Waziri Mkuu. Mheshimiwa Spika, naomba nianze kwa kumpongeza Rais wangu Mama Samia Suluhu Hassan kwa kuiongoza nchi kwa weledi mkubwa na pia kuijaza jimbo langu mafedha mengi kabisa katika sekta zote. Leo hii tunajenga vituo vya afya Gumanga, tunajenga Ilunda. Leo hii tunajenga shule ya thamani ya milioni 470 katika kata ya Ilunda. Leo hii barabara tumepata fedha, tunaunganisha kata zetu. Yote haya yanatokana na uongozi wake mzuri, nampongeza sana kwa hili. Mheshimiwa Spika, baada ya pongezi hizo niombe serikali iunganishe haya mazuri kwa kutupatia kilomita 42 za lami kutoka makao makuu ya wilaya kwenda makao makuu ya mkoa, ili wananchi wafaidi matunda haya kwa kwenda vizuri katika mkoa wao na makao makuu ya wilaya yao. Niende sasa kwenye mchango wangu. Mimi ningependa kuongelea, Mheshimiwa Spika, nia njema ya serikali katika kulitizama upya suala la kilimo katika nchi hii. Nimeona nia njema, serikali sasa inapeleka fedha nyingi, na ushahidi tu ni juzi Rais wetu amekabidhi takriban pikipiki 9,000 na vifaa vya kupima udongo kwa lengo la kuinua kilimo. Lakini napata hofu Mheshimiwa Spika, kama nia hii njema itafanikiwa vizuri kutokana na kitendo cha kuunganisha idara zetu mbili katika halmashauri, idara ya kilimo na idara ya mifugo kuwa idara moja. Hizi idara ni kubwa sana. Sote tunatambua umuhimu na ukubwa wa idara ya mifugo katika kuchangia pato la nchi hii, na pia tunafahamu idara ya kilimo ilivyo muhimu. Kama ambavyo zipo wizara mbili tofauti, wizara ya mifugo na wizara ya kilimo. Sijui ni busara gani imetumika katika kuunganisha idara hizi katika ngazi ya halmashauri kuwa idara moja. Tunafahamu mkuu wa idara atakuwa mmoja, na kwa vyovyote lazima atabobea aidha kwenye kilimo au kwenye mifugo, na kwa vyovyote vile utendaji wake utaendana zaidi na ubobezi wake. Sasa jambo hili la kuunganisha idara hii kuwa moja wakati mawaziri ni wawili na idara zenyewe ni kubwa na zinakwenda zinapelekewa fedha sasa kwenda kuinua uchumi wa nchi, naona kama ni jambo ambalo tumeoverlook kama serikali. Mheshimiwa, mimi ningependa kushauri serikali idara hizi zibaki kuwa idara mbili tofauti, ili fedha nyingi hizi zinazopelekwa huko kwenye kilimo na kwenye mifugo ziweze kusimamiwa vizuri na wataalamu katika kuleta tija katika nchi yetu. Kama kweli lengo ilikuwa ni kubana matumizi, sidhani, kwa sababu kwa kuunganisha hizi idara bado tumeongeza idara nyingine. Zilikuwa kama 19, sasa ukiangalia idara na vitengo zinakaribia 23. Kwa hiyo mimi ningeomba ni shauri serikali yangu iliangalie upya swala hili la kufanya idara hizi zisiwe moja, ziwe idara mbili tofauti kama ambavyo wizara ziko tofauti, ili lengo jema hili la kuinua kilimo na mifugo liweze kufanikiwa vizuri katika idara zetu. Mheshimiwa Spika, jambo jingine ningependa kuishauri serikali yangu katika swala zima la mipaka ya kiutawala katika nchi yetu. Mheshimiwa Spika, mipaka ya mikoa, mipaka ya wilaya, mipaka ya kata, mipaka ya vijiji, mpaka vitongoji ina migogoro mkubwa sana katika nchi yetu. Jambo hili linasababisha wananchi wetu wanagombana mpaka sehemu nyingine wanapoteza maisha.
Lakini vile vile maendeleo ya nchi yanarudi nyuma kwa sababu ya swala hili. Ipo mikoa imeanza hivi karibuni. Kwa mfano mkoa wangu wa Singida ulikuwepo kabla ya Manyara. Manyara ilipoanzishwa, leo hii ukichukua GN ya Singida, ukichukua GN ya Manyara, katika maeneo yanayopakana kila mkoa unatambua eneo tofauti. Hivyo hivyo ukienda kwenye wilaya, ukienda kwenye kata zetu. Sasa mimi ningeshauri serikali ifanye program maalumu ya kuhuisha na kuangalia mipaka yote ya kiutawala katika nchi hii ili kuleta utulivu wa nchi, kuleta maendeleo ya nchi na wananchi wetu wafanye kazi zao wakiwa katika hali yenye utulivu. Kwa hiyo ningependa kuishauri serikali yangu.
Taarifa Mheshimiwa Mwenyekiti. Taarifa Mheshimiwa Spika.
Mheshimiwa Mtinga, kuna taarifa kutoka kwa Mheshimiwa Festo Sanga.
Mheshimiwa Spika, analozungumza Mheshimiwa mbunge ni sahihi kabisa. Changamoto ya mipaka hata kule Njombe na mkoa wa Mbeya kuna changamoto kubwa ya mipaka ambayo imesababisha hata ili zoezi la uwekaji wa anwani za makazi kwenye nchi imekuwa changamoto sana maeneo ya mipakani. Kwa hiyo ni kweli anachozungumza Mheshimiwa mbunge, nilikuwa nataka kumpa taarifa kuhusu hilo.
Mheshimiwa Mtinga, unaipokea taarifa hiyo?
Mheshimiwa, naipokea taarifa hii kwa mikono miwili. Naamini hapa hata wabunge wote wangepata nafasi wangekubaliana na jambo hili. Ni tatizo kubwa, kwa hivyo niombe serikali ichukulie jambo hili kwa umuhimu sana, kwa sababu wananchi wetu wanapata tabu sana kwa kugombania mipaka. Tunashindwa kufanya kazi nyingi kwa sababu ya kusuluhisha migogoro hii. Kwa hivyo serikali ilichukulie jambo hili, ihuishe tu mipaka, wananchi waelezwe, sisi tuwe viongozi tuelezwe, mpaka unapita hapa, unapita pale, ili kazi za nchi hii ziweze kuendelea vizuri. Mheshimiwa Spika, mimi leo nilipenda nijikite katika maeneo hayo kwa sababu sipendi sana kupigiwa kengele, lakini nikupongeze sana Mheshimiwa Spika kwa jinsi ambavyo unaliongoza bunge letu vizuri. Nilikuwa mkoa wa Mbeya katika halmashauri yako pale ya manispaa, hauna double road hata moja. Nimuombe Wizara ya Ujenzi, pale panatia aibu, mji umebanana sana ule. Angalau iwepo double road pale katikati ili mji wa spika wetu ufanane na jiji la Mbeya. Asante sana Mheshimiwa Spika.
Asante sana Mheshimiwa Mtinga, na naamini kaimu kiongozi wa shughuli za serikali bungeni amesikia, na madam tuko kwenye bunge la bajeti atafanya jambo. Mheshimiwa Dr. Thea Medard Ntara nilikuwa nimeshamtaja pia Mheshimiwa na Mheshimiwa Dr.
Mheshimiwa Spika, na mimi nikushukuru sana kwa kunipa nafasi. Nitakwenda moja kwa moja, nitachangia sana kwenye eneo la elimu. Mheshimiwa Spika, eneo lolote au sehemu yoyote ambayo kuna vyuo vikuu, hata watu wake katika eneo lile wanakuwa na maendeleo ya kiuchumi, maendeleo ya kisiasa na maendeleo ya kijamii. Mikoa ya Kusini kwa muda mrefu imekuwa nyuma sana katika maendeleo kwa nyanja zote. Mikoa ya Kusini tumekuwa wakati wote tukisema jamani, sisi watu wa Kusini tuko nyuma nyuma nyuma. Lakini leo hii mikoa ya Kusini, Lindi, Mtwara, Ruvuma, kukiwa na chuo kikuu cha serikali kitafungua mambo ya uchumi na watu wa eneo lile wote watakuwa wanapata elimu kutoka vyuo vikuu na mambo yao yatabadilika kama ilivyo katika mkoa wa Dodoma. Wagogo tulikuwa tunawasema watani zangu zamani, ukisema mgogo wengine wanaona aibu hata kusema mimi ni mgogo. Lakini sasa hivi ukienda Mheshimiwa Mavunde ukisema unatoka Dodoma anafurahi kwa sababu Dodoma imefunguka. Mheshimiwa Spika, kulikuwa na mpango wa kujenga chuo kikuu kishiriki Mkwawa, Matogoro, Songea na Mtwara. Wakati ule Mheshimiwa Waziri alikuwa Profesa Msola. Nimpongeze sana, alikuwa mwerevu na mjanja. Kikawekwa chuo kikuu pale Mkwawa ambacho ndio chuo kikuu cha kishiriki cha elimu. Lakini wazo la Mtwara likafa kimya mpaka leo, ikawa hatujui kinachoendelea. Matogoro ndio ikafa nayo Songea, hatujui kinachoendelea. Lakini hizi sehemu tatu zilikuwa katika mpango wa kufanya haya maeneo yawe ni vyuo vikuu vishiriki. Lakini mipango hiyo ikafa na hatujui kwa nini ilikufa. Lakini niseme tu kwamba Kusini tunahitaji a public university full fledged. Mimi ningeomba serikali jamani, sasa hivi jipange. Angalau kwa kipindi hiki waache legacy kama ile iliyoachwa hapo UDOM.
Basi tuache legacy huko kusini, kijengwe chuo kikuu, watu wa kusini nao waanze kufunguka. Tutafanya maendeleo mengine yote, tutajitahidi kilimo, sijui elimu, lakini bila elimu bado kusini kule tunaonekana hatujatoka. Spika, nije kwenye swala la pili ambalo naona nilisemea hapa ndani, ni swala hili la watoto wadogo chekechea. Mheshimiwa Spika, hawa watoto wadogo nafikiri na mawaziri waliangalie. Watoto wadogo wa chekechea wanaamshwa saa 10 usiku. Saa 11 magari yanawapitia. Wanafika kwenye gari wanazunguka mpaka wafike shuleni labda ni saa 2. Tunajiangalia sisi kwa sababu tayari tumeshakomana, tumeshapata elimu vizuri. Lakini mimi naangalia hivi hawa watoto wadogo wanaoamshwa saa 10 wanaandaliwa kwenda shuleni. Is it fair? Hiyo cognitive development ya hao watoto kweli inaenda vizuri? Wanasinzia mpaka wakifika kule shuleni. Na wakati wa kurudi, Mheshimiwa Spika, wanazungushwa mpaka wanafika nyumbani kule. Yule wa kwanza anakuwa wa mwisho. Sasa na wakati mwingine tunasikia mambo yanayotokea ndani ya hayo mabasi wanayozungushwa. Sikatai tunafanya biashara, lakini sasa wanazungushwa, na wakati mwingine wale wanaowazungusha kwenye magari mnasikia wanachowafanyia watoto. Sasa hilo nalo tuliangalie, hivi hii trend ni sawa? Wenzangu wataalamu wa psychology na wataalamu wa development ya hiyo brain, ni sawa hicho kinachotendeka? Mheshimiwa Spika, niunganishe na moja linalotokea sasa hivi. Mimi naliona ni janga la kitaifa. Kuanzia primary mpaka vyuo vikuu, madawa ya kulevya yamekuwa ni kawaida. Bangi zimekuwa ni kawaida. Michezo michafu inayofanywa na watoto wa kiume kwa wa kiume imekuwa ni ya kawaida. Serikali tunasema nini? Tunaenda kujenga taifa la namna gani, Mheshimiwa Spika? Kuna siku moja kuna mzazi akanipigia simu akasema ni alienda kwenye uko bichi, mnaita bichi sijui kwa Kiswahili tunahitaji ufukweni.